Turudi kijijini.
Yaani ukisikia tumeyatimba mume wangu ndo haya. Yaani hapa tumeyatimba.
Wanasema kamali au pali, leo mimi napotea inaenda mbali kwenye maporomoko huko mabondeni huko,
Kama kukosea tutakosea, mali tutakopa hatuna, tukiondoka tukigeuka nyuma mali hatuna, tukienda mbele mali hatuna. Sasa tunafanya mganga tunakusaidia nini?
Kingi, we mwenyewe ulikuja hapa na kuomba ukataka msaada, nikakupa msaada, nikakusababisha uende juu na mwenyewe ndo umeshuka chini.
Tutamtafuta mwenyewe mwanao. Tuondoke.
Mimi naona hapa alishabadilika. Twende huko. Utajua.
asivyo nijali.
Oh yeah, yeah.
Ah, bwana shemeji.
Mwamu, niambie.
Eh, vipi?
Kama kawaida.
Ah, bwana umekuwa adimu kama kitumbua kilichoungua.
Hamna, sisi bwana tupo adimu kama mzee Kicheche.
Mzee Kicheche.
Eh.
Haya ni magendonga tena ndugu yangu tena, manake siku hizi siku mbili hizi nakukuta sikuelewi, unanipitisha pitisha chenga, mbona nikiingilia huku unatokea huku. Kwa hiyo unakuwa unanichanganya sana ni ndugu yangu.
Hamna mwamu, afu mwamu sikiza nikwambie.
Eh.
Mimi bwana kuna taarifa hapa nataka nikupe.
Eh.
Usione kama nimekudharau au nimekusaliti.
Ah, we mwaga ng'ong'o bwana, mimi na wewe tena. Ah, mwamo mwenyewe unajua vijelojelo vyangu nini mwamo.
Hamna mwamu. Mimi bwana kuna dadangu amekuja, kuna sister wangu mkubwa.
Eh.
Sasa alivyokuja pale, lengo lake kuu lilikuwa kwamba kumbe umeachwa usia kwamba mimi nimuoe nani? Binamu yangu.
Yala.
Kweli mwamu, na ninavyokuambia kila kitu cha sherehe kipo tayari, yani kipo fresh. Yani bado tu kula ubwabwa.
Mwamu unaongea tu sema inauma mwamu.
Hamna mwamu.
Mwamu wako unanichanganya changanya hivi.
Sikuchanganyi mwamu, ndio maana nikakwambiaje, kitu ambacho nitakachokwambia usione kama nimekudharau, nimekusaliti. Wewe mimi mwamu wangu.
Yeah.
Lakini sasa sisi tunaenda na usia, ukoo wetu sisi wa Unyombeni, Kinyombe, tunaenda na mambo ya usia.
Mm. Sawa mwamu, mimi nikutolea wasiwasi tu yani. Inawezekana na imewezekana. Kwa hilo kwa mradi wazazi tayari washaamua. Haina jinsi mwamu.
Ah, basi sawa bana, maana sisi bwana familia zetu sisi, hasa familia yangu mimi ya mzee Kinyombe.
Eh.
Si bwana sisi tunapatikana bweni.
Haina shida na vijelojelo vyangu naona ndio umeongezea kwenye mahali. Si unajua? Mimi inabidi nikunjue tu, nitafanyaje na nyie tayari mshapanga vitu vishaeleweka.
Hamna mwamu.
Mimi fungu langu la kupata nitapata tu mwamu. Au unasemaje?
Basi sawa mwamu, mimi bwana.
Anto umefanya vice versa kwa nitamwamu sasa itakuta mwamu.
Na vile vile mimi naomba usikose kwenye sherehe yangu.
Mimi natimba tena siku ile pale, mimi ndo lazima nivae nini yaani baba, yaani wewe upo hapa na mimi nipo hapa na kikanzo changu mdaoni nimekipiga pasi, utaniambia nini wewe?
Basi mwamu, mimi nasemaje?
Eh.
Udugu haupotei.
Ah, utapoteaje sasa? Unadhani udugu unapotea kiasi sasa? Kakwambia nani siku zote?
Ah, wewe bwana usika kuongea.
Ah. Alafu umeona wewe? Lazima nivitimue sana viduku ndugu yangu.
Kuna mida fulani nahisi umenikomoa, umenitupa nyani kwenye shamba la mabua, mimi kifaranga umeniacha nimeroa, unaendekeza
Kaka kaoa jamani. Kinyama jamani, kaoa binamu kaka. Mwanangu Subira, naona leo nimekuozesha mwanangu. Umekuwa mwanangu, uende ukalinde ndoa yako, ukaipende ndoa yako, ukampende mume wako kama mimi mamako nilivyokuwa nampenda marehemu baba yako mpaka amefariki, ameniacha mimi na wewe Subira. Sawa? Kwa maana hiyo ukalinde ndoa yako, ukamthamini mumeo, ukampende mumeo, ukamheshimu, jali ndugu wa familia ya mumeo. Sawa mwanangu? Kailinde ndoa yako. Ndoa yako utaivunja mwenyewe kwa mikono yako na utaijenga kwa mikono yako mwenyewe. Sawa mwanangu? Nyumba inatunzwa na mwanamke. Baba, leo nakukabidhi mke.
Na
Naomba ukampende mkeo, muende mkaishi kwa upendo, uende ukampende mke wako. Kuna tatizo dogo limalize, kubwa niletee.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa. Nawatakia kila la heri. Na naomba, nahitaji mjukuu kuanzia hivi sasa, na mimi tena nije kuishi naye hapa kwangu.
Haya, kwa heri.
Unajua naondoka mnaniacha peke yangu Subira. Mimi nataka nipate mjukuu saa hizi.
Usijali shangazi. Ai, jamani basi tena umalizi tu nitakuletea mimi nini mjukuu mwanangu.
Ah, kwa heri shangazi.
Haya baba.
Haya.
Nawatakia maisha mema eh.
Haya bye shangazi.
Subira, usisahau kunikumbuka mwanangu. Haya. Ukiacha kilo 10 za mchele tano naleta kwa mama.
Oh yeah, yeah.
BRT Music.
Ulikuwa na tabia nzuri Zuena, kila mmoja alikusifia, ukaja ukabadilika Zuena, ulipojua mapenzi Zuena. Oh yeah, mara ukatu.